Mtu mmoja ameuawa na mwingine kujeruhiwa kwa kupigwa risasi katika tukio la ujambazi lililotokea katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo zaidi ya shilingi milioni 12 zimeibwa. Mwanahabari wetu Emmanuel Bohela anaripoti.
Kwa mujibu wa afisa uhusiano wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Bwana Aminieli Eligaisha, tukio hilo limetokea majira ya saa 2:30 asubuhi wakati mhasibu wa hospitali hiyo Bi Farida Kibanda alipokuwa katika matayarisho ya kuzipeleka fedha hizo benki, ambapo wakati wakiwa ndani ya gari aina ya Hilux walivamiwa na watu watatu waliokuwa kwenye pikipiki na kumpiga risasi katika kwapa la mkono wa kulia mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Full Time Security Bwana Juma Magungu Breshi ambaye alifariki dunia muda mfupi baadaye, na kumjeruhi Sabina Masawe ambaye ni mfanyakazi wa maabara katika hospitali hiyo, kisha kutoweka na kiasi hicho cha fedha.
Walipoondoka hapa, walipopaki gari karibu na jengo la uhasibu, walitokea watu watatu, mmoja akiwa na silaha ambayo inasemekana ni pistol. Kwa hiyo akawa amempiga risasi mlinzi aliyekuwa yuko ndani ya gari upande wa kulia, maana alikuwa amepanda yuko kwenye kabini ile ya nyuma. Kwa hiyo akawa amempiga risasi ambayo iliingilia chini ya kwapa la kulia hapa, lakini haikutoka nje.
Majeruhi katika tukio hilo Bi Sabina Masawe ambaye amelazwa katika kitengo cha huduma za dharura cha hospitali hiyo alipigwa risasi katika paja la mguu na kutokea kiunoni, ambako hali yake imeelezwa kuendelea vizuri, na alielezea namna alivyoshuhudia tukio hilo.
Tukio wakati napita, nimefika lile eneo la tukio nikasikia tu mlio wa risasi. Hapa hapo nikasikia wanamwambia dada moja, tulia hapa hapo, tulia hapa hapo, tunakwambia tulia. Baadaye nikawa nasikia maumivu kwenye mguu, nikawa najaribu kukimbia.
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala limesema linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.
Wakati serikali ikiendelea kuhamasisha wananchi kwa ajili ya upanuzi wa hifadhi ya Ruaha na kulinda mazingira, idadi ya mifugo inaendelea kuvamia eneo la ardhi la Ihefu baada ya wafugaji kurudisha kwa kasi mifugo yao katika bonde hilo. Kutoka Mbeya, mwanahabari wetu Festo Sikagonamo anaripoti.